Wanawashirikisha wanahabari wetu ambao wamepiga kambi kaunti 47. Hivi sasa tuelekee kaunti ya Kisumu. Mwandishi wetu Laban Shikokoti yuko tayari. Laban Shikokoti, wakazi Kisumu wanasemaje kuhusu mjadala huu?
Naam, bila shaka takwimu nchini Kenya zinaonyesha kwamba asilimia 4.6 hadi asilimia 6.8 ya wanawake wameathirika na ugonjwa huu wa endometriosis. Lakini je, wakazi wa Kisumu wameathirika kwa kiwango kipi? Kwa kweli hakuna takwimu ambazo zinaonyesha kuwa wanawake katika kaunti ya Kisumu wameathirika kwa kiwango fulani. Lakini hili linaashiria nini? Je, wanaufahamu au la kuhusiana na ugonjwa huu wa endometriosis? Hapa ninaye mtaalam wa masuala ya kiafya ambaye atakuwa tu anatueleza iwapo amepokea ombi kutoka kwa wanawake kuhusiana na huu ugonjwa, iwapo wamesaka huduma za matibabu kutoka kwake. Tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na tueleze iwapo wanawake hasa katika kaunti hii ya Kisumu wana ufahamu kuhusiana na huu ugonjwa wa endometriosis.
Asante. Kwa majina naitwa Morrison Bima. Mimi ni mmoja wa mtaalamu katika afya hapa mtaa wa Nyalenda. Ugonjwa wa endometriosis, kusema ukweli watu wengi bado hawafahamu ni ugonjwa upi. Lakini ni ugonjwa ambapo upo na iko na madhara zake na kawaida inasumbua hasa wanawake sana sana katika hiyo hali ya afya. Kidogo tu, endometriosis inatoka from the word endometrium. Endometrium ni lining katika uterus ama mfuko wa mimba pale. Wakati mwingine unapata hii endometriosis inaweza mea nje ya mfuko na inaenda ina affect pelvic organs kama vile fallopian tube ama ovaries. Hizo ndio sasa tuna define kama endometriosis. Na kawaida unapata inakuja na dalili tu nyingi tu. Unapata mtu anaweza kuwa ana maumivu chini ya tumbo, inaweza kuwa wakati mwingine mtu anaona damu nyingi sana wakati ambapo anaona miezi zake. Wengine pia katika tendo la ndoa pia wanasikia uchungu wakati huo ama hata wakimalizia. So moja za dalili hizo tu ni moja kidogo za dalili za ugonjwa endometriosis.
Na pengine kuna wale ambao wamekuja kusaka huduma kuhusiana na huu ugonjwa wa endometriosis, na kama wapo ni kwa kiwango kipi?
Watu wengi haswa hawajui wako na endometriosis. Watakuja tu kulingana na dalili ambazo wanasikia. So wakati mwingine watu wana confuse sana endometriosis na UTI ama urinary tract infection. So dalili hizo zikionekana, ndiposa sasa tuna refer further test, ndiposa tujue haswa chanzo na ugonjwa huu ni endometriosis ama la. Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba kuna baadhi japo hujataja iwapo wamekuja kusaka huduma.
Wako ambao wamekuja kutafuta huduma endometriosis, but haswa unajua endometriosis ni kitu lazima ifanyiwe diagnosis mzuri. So wakati mwingine hivi hivi tu huwezi jua, lakini dalili hizo zikionyesha kuwa ugonjwa huo upo, hiyo wakati mwingine unapata lazima tuende through gynecologist, referral ifanywe ndiposa ugonjwa ijulikane ni upi.
Wewe kama mtaalam, wakati watu hawa wanakuja kutafuta huduma za matibabu kuhusiana na ugonjwa, unaona ni changamoto zipi haswa wanakumbana nazo katika shughuli hii ya kutafuta matibabu?
Haswa unapata ugonjwa ya endometriosis kuitibu si rahisi vile. Dawa, mtu anaweza tumia dawa ya kuzuia hizo maumivu ambazo pia ni pesa nyingi kwa mfano. Vile vile pia upasuaji haswa ndio tiba kamili ya endometriosis, juu lazima hizo endometrium zitolewe zote ndio mtu akuwe ako sawa. So wakati mwingine unapata operation ama upasuaji haswa pia ni pesa. So Wakenya wengi kwa vile watu wako na shida na pesa hapa kule, inakuwa ni hiyo ndio shida kabisa. Yeah.
Naam, asante sana, asante sana. Na bila shaka Josh Onzare, kama vile umemsikia mtaalamu wa afya katika eneo hili la Nyalenda akiwa anataja tu namna ambavyo hali ya ugonjwa wa endometriosis katika kaunti hii ilivyo. Ametaja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kusaka huduma lakini hawajui haswa wanasaka huduma ya ugonjwa upi. Maanake anasema ugonjwa wa endometriosis ni dalili hizo zinafanana na ugonjwa mwingine tofauti.
Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Joash.